Karibu, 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 karibu. Shangilia kidogo.
Amen. Karibu mtu wa Mungu. Karibu sana. Mike kwa sasa useme na watu wako, maana hata wewe ni watu wako. Wabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu inua mikono yako juu kabisa upige na usiache kupiga makofi. Umpigie Yesu makofi. Na usiache. Bado. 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 Ongeza na nderemo na vigelegele. Amen. Alisema nilifurahi waliponiambia tuende wapi? Nasema pahali pale tu umeruhusiwa kupiga vituko vyako ni kanisani. Ukitoka kule nje usifanye vile utakanyaga hapa utawekwa jela. Amen. Tupigie Mungu makofi hapa. Amen. Unajua mimi nimekunywa Roho Mtakatifu, nikakunywa damu ya Yesu mpaka nasema wo, tuendelee tu nisihubiri. Pastor, ungesema tu nihubiri siku nyingine. Amen. Mimi nimekunywa mpaka amen. Sababu ombi langu ni kwamba Mungu akishuka, wahubiri wachane na kuhubiri, afanye kazi yake. Amen. Utukufu wa Mungu uliposhuka hekaluni, Biblia inasema ya kwamba makuhani walishindwa kufanya nini? Kazi yao, sababu Mungu alishuka. Kwa hivyo cha muhimu ni Mungu, utukufu wake, uwepo wake, roho wake ashuke. Haleluya! Wale hawanijui, naitwa siku hizi niliambiwa niongezange Pastor Agnes, na mimi ni mtoto wa hii kanisa. Huyu ni babangu wa kiroho. Haleluya. Mimi nimekuja nyumba ya babangu kunywa na kulewa. So ukiona narukaruka, napiga nduru, nashikiliwa, usishangae. Mimi ni mtoto wa hii kanisa. Amen. Mungu ni mwaminifu. Sheketekerebosa katakarabo shirararabosa katakaribababosai likitikirimabosa katakarababo shirarararamasakataka. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Mungu tuwasema ni asante. Rekerebosa kirirarabo shararara rimbaboseketekerebosandarababo shikirima rekerebosikitikirimababosanda rekererarabo shanda bababoseketekerebosa rikirarabo shirarabo rindererererererebo rekerebosikirarabo shara rimbababoseketekere rindererererebosaka
Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Yesu. Nisahau sana. Tawala Yesu. Tawala Bwana. Shuka kwa nguvu zako Bwana. Takasa watu wako. Bariki watoto wako Bwana. Fungua watoto wako Masia. Katika jina la Yesu. Wafungue watoto wako wamekuja kukuabudu. Wanakuomba wewe Masia. Wanakuomba wewe Masia. Wabariki maisha yao. Wafungue Bwana.
Achilia utukufu wako Jehova, kachilia kufunguliwa Mungu wa ajabu.
Salama pamoja. Ria la sita.
Rimba masakari bobo rendelelelebasikala rendelebosikiribo rendelebosikiti rekaraboshaka katika jina la Yesu.
Yesu namulia. Utawale na kuwabariki. Watawale na kuwabariki. Fungua vifungo. Utoe unabii wako Bwana. Katika jina la Yesu kwa wafungue na kuweka huru.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu.
Hakuna Mungu kama wewe.
Shirarabosakatakalababa
Hakuna Mungu
Ramiseketekerebo. Rindelebasanteba. Rebababasakaya. Reketekerema. Rindeleseka.
Maisha yao, maisha yao, ukawafungue Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Roboshana. Lamakata. Rekerebosa. Father, we give you praise.
Nikalabuse wewe ni Mungu Baba, unatawala, unatawala, unafungua.
Sema ni asante. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Tunasimama mbele ya kiti chako Jehova.
Ee Bwana wangu Yesu,
Kaachilie uwepo wa utakaso.
ukaachilie nguvu zako na nguvu uwepo wako Bwana,
Kaachilie uwepo wa utakaso.
ili watoto wako wakafunguliwe, ili watoto wako wakawe huru, wakaweze kubarikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Kaachilie uwepo wa utakaso. Kaachilie uwepo wa utakaso. Katakase watu. Shala babosi. Rimbobosi kitikiribo.
Oh, haleluya Bwana.
Rinorobosi kitikiribo.
Angalia huyu mama na huyu baba, Baba waliohangaika kwa siku nyingi Bwana, saizi wamefungulia mpaka wakati wa sasa.
Rimbobobosakatakara. Rembababosikiribo. Rindelebosekere.
Ukawafungue Bwana, ukawaokoe Masia, ukaweke kuwatakasa katika jina la Yesu Kristo.
Rebababosekere. Katakase madhabahu. Katakase maisha ya watu. Kaachilie uwepo. Hivi sasa uwepo wa utakaso unatembea.
Rola baboria sitarao kafike katika miguu yao, kwa miguu yao Bwana, miguu yao ikamate jina la Yesu.
Hivi sasa uwepo wa kuosha unatembea. Hivi sasa damu ya Yesu inatembea. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie nitakase, nitakase Jehova.
Utakaswe kuanzia kichwa hadi kwa miguu yote, mwili wote na vifungo vyote vikakuachilie, na maroho yote yakakuachilie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nguvu zako zikawaingie Bwana. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit.
Katakase watu, kaoshe watu, kaoshe watu, kaoshe watu. Si yale tunafanya duniani Jehova. Kuna mbingu tunaenda, kuna mbingu tunaenda.
Oh, Jesus. Oh, Jesus.
Mbingu haitaki uchafu, mbingu haitaki unajisi, mbingu haitaki dhambi.
Jesus. Jesus. Jesus.
Jehova katakase watu.
Jesus. Katika jina la Yesu Bwana, utufungue na kutuweka katika toba yako, katuweke huru, katuweke huru Bwana, uweke huru katika jina la Yesu Bwana, ukatuoshe Bwana mioyo yetu Bwana, ukaitakase maisha yetu Baba, ukayatakase katika jina la Yesu.
Nakasika kakatamasi likiriramosikitikirimobos likalamasakatikirimus roboshakarobosalala rimbabasakaroboshantorobosa
Tuone nguvu zako na miujiza yako Yesu Bwana. Nahitaji tukakuona ukitutembelea. Tembea Yesu kwa kila jambo katika maisha yetu. Matumaini ya mioyo yetu ni kwamba tubariki. Matumaini yetu ni kwamba ukatufungue Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tumesimama kwa hii madhabahu, ukatakase watu, ukatakase watu, ukaoshe watu, kavunje nira Jehova, kavunje na vifungo Jehova, kavunje ngome za giza, kavunje nguvu za uchawi, kavunje Jehova,
Ndiyo Bwana Yesu, ndiyo Yesu Baba yangu, na kuwafungua Bwana. Oh, nguvu zako zikamiminika, Roho akamiminika, kavunje kila nira Bwana na kila vifungo vyote. Oh,
Katika jina la Yesu.
kaoshe watu wako.
Kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu.
in Jesus name. Oh, ria la posia. Ni mwa Baba, ni mwa Baba, takaso Bwana, tufungue Mungu wangu, tunahitaji kukuona kwa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Bwana, afunguliwe kabisa, ikamatwe kila maroho zote Bwana, maroho zote za vifungo zikakamatwe, maroho zote za mapepo zikakamatwe kwa jina la Yesu. Kila uchafu wote uliowekewa na mchawi, kila uchafu uliowekwa kwa maagano, kila uchafu uliowekwa kwa uchawi, Yesu tukaondoa Yesu, kandoa Yesu damu ya usherati, maroho za machafu zote huko katika jina la Yesu Kristo, Sambaratisha kila nguvu za giza, kila maroho ya kusukumiwa Baba, moto ya
Katuondolee dhambi ya usherati, katuondolee dhambi ya usherati, katuondolee dhambi za madhabahu yote. Maroho ya dunia
Oh Yesu, maroho yote Bwana yanayotumwa kimwili na kuja kututeka nyara, Bwana, zikashindwa katika jina la Yesu.
Kaoshe kanisa yako, kaoshe kanisa yako, kaoshe kanisa yako, kaoshe Yerusalemu Bwana, kaoshe kanisa yako, kaoshe kanisa yako.
Hazina mamlaka. Roko sana mababu isakalalalawolisia katika jina la Yesu Bwana, osha kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu.
Ula kama kalabosa rimba masikiririyosa rimba masakatakaraba rindereboshakatakara rindereboshikiribosa robosekete.
Rakasaya labodosa oh Bwana, ikanalalaushataralausia usimame mwenyewe katika madhabahu haya, ukaoshe na pamoja na watumishi wako pamoja na washirika wote Bwana wasia.
Tunatubu dhambi na makosa,
Oh Bwana Yesu, Bwana tubu Baba yangu kila makosa yote Baba yangu tuliyokukosea Bwana toka utoto wetu na hadi sasa siku ya leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo Baba yangu, madhabahu yaliyohusishwa majina yetu Bwana,
tunatubu dhambi na makosa, tunatubu dhambi na makosa. Rembabasandere robosindiribakuribababo rinderebosikiriririana rekerereboshakatakara reteresererebo rimbababosakita rekerereresa masandarabosh.
dhambi zilizoshirikishwa na wazazi, walitumaini miungu Bwana, na sisi tunakutumaini wewe. Wacha hiyo maroho yao yasituandame Bwana, ukatutawale wewe Baba. Na madhabahu za dunia, tusiandamwe na madhabahu za mababu.
Oh, hallelujah. Lamakurabosataka.
Yesu, utawale Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Shanderekeselebo. Rindelebosakirima. Shandekerebosa. Oh, hallelujah.
Unaweza Bwana, ukatuokoe Baba vifungo vya na wachoka zote katika jina la Yesu Kristo.
Lakamasateke. Kama sio wewe ningekuwa wapi Bwana?
Naona tumekufa Bwana,
Kama sio wewe tungekuwa wapi?
naona tumeangamia. Umekuwa msaada kwetu Bwana, umekuwa kimbilio kwetu Bwana, umekuwa mtetezi kwetu Bwana, katutetee Yesu, katuinue katika maisha yetu.
Rokomahanderebosi. Rekerebosi. Rikamamashanda mama. Reketekerebosina. Ramashanda makuria. Baba, twasema ni Yesu.
Asante Bwana Mungu, unasikia na unajibu maombi yetu Bwana.
Asante Jehova. Roho wa unabii Mungu acha.
Yesu,
Rokomosa katakaru.
katukomboe Bwana,
Shendemasa kiriopa.
katuokoe Mungu wangu, tunakukimbilia Yesu, ukatuokoe Bwana,
Sheketekeremasi. Makura bose. Kama vile neno lako Jehova nashuka kati yetu.
katika jina la Yesu.
Robasa na mababosa.
Shuka utuokoe, shuka ukatubariki, katende Bwana, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nalikatende Jehova, nalikatende mchana wa leo, nalikatende Jehova, nalikatende Jehova.
Asante Yesu, haleluya Bwana, asante Mungu wangu, asante Yesu.
Hallelujah. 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 Achilia uwepo wa uvuvio kwa hii kanisa.
Achilia Baba yangu Masia, oh Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Uvuvio. Ribosa karababosh. Achilia moto.
Oh, moto wako, moto ukatapakae Bwana, wewe ni moto lao, wewe ni moto lao, unakula majira.
Baba, wewe ni moto ulao. Baba, wewe ni moto ulao. Achilia moto, achilia moto, katakasa watu wako, katakasa watu wako, kapigana wanaopigana.
Oh Yesu, unachoma vifungo. Oh Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Jehova, twasema ni asante.
Yesu,
Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe.
wewe ni Bwana, hakuna Baba.
Ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Wewe ni Yesu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu,
Makiti kiribo zina tikili karamasana rikere ketekerebo shanda makuriamas.
katika jina la Yesu Kristo. Unaweza Bwana Mungu wangu. Oh Yesu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya.
Si kwa mabavu wala silaha, bali ni kwa Roho Mtakatifu, bali ni kwa Roho Mtakatifu.
Oh Yesu, ewe Bwana, ewe Baba yangu.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu sababu pastor alihubiri nusu message na kile nilikuwa nihubiri, kisha tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tukiingia katika Samueli wa kwanza 15.
Na dada, pengine utusomee haraka sana. Amen. Nitaje mawili matatu kisha tuendeleze. Samueli wa kwanza 15. Soma tu yote haraka, hatuna time ya kusoma kifungo kwa kifungo. Amen.
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme. Isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani, hata walivyopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu, akahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akafikia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni.
Amen. Hivi ndivyo asema Bwana, bado hatujaangamisha kila kitu. Sauli alipoambiwa nenda Amaleki, aliambiwa usiache chochote, angamiza kila kitu. Sijui kama tunaelewa kuangamiza kila kitu. Kuna dhambi ya mdomo, kuna dhambi ya masikio, kuna dhambi ya mikono. Shikarababoshira. Tuko kanisani. Hii group lazima niongee na nyinyi sababu sitaki kuwaacha nyinyi ambao hazipendezi Roho wa Mungu na unazijua. Na Roho wa Mungu amesema mara kwa mara, achana na hii jambo, achana na hii tendo, jitenge na hii, achana na hii, toka hapa, achana na huyu. Shirarabosana Uvuli wa kinabii, na nakwambia na nakuonya, achana na dhambi. Achana na dhambi. Amen. Achana na dhambi.
Yesu.
Tuendelee.
Sauli akawaambia, wekeni haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza nyinyi pamoja nao, maana mliwatendea watu wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao wawekeni. Wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shurimu unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza.
Amen. Saulo akaambiwa angamiza kila kitu. Ataonyesha ukweli ya kwamba hawakuangamiza kila kitu. Ni sababu tunakuja kanisani, Roho wa Mungu anashuka, tunapata mafuta. Agagi, wataka kuniambia dada, hiyo ni madhabahu ya ukoo, sijui nijitenge vipi.
Nataka kuniambia huyo ni jobangu, sijui nimwambie nini. Wataka kuniambia haya maagano nilifanya, sikujua, niliambiwa na wazazi wangu. Nakwambia na nakuonya ya kwamba hakuna mwanadamu anaweza kwa kuingiza kwa dhambi, ameruhusiwa. Achana na dhambi.
Haya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samweli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Samweli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Ili aonane na Sauli. Samweli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akateremkia Gilgali. Timiza amri ya Bwana. Samweli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia? Sauli wameuleta kutoka kwa Amaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wao. Nao ndipo Samweli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu.
Amen. Hivyo ndivyo asema Roho Mtakatifu. Ni mlio gani huo anasikia ndani ya maisha? Ni mlio gani huo? Dada, ndugu, ni mlio gani huo? Roho wa Mungu, neno.